Wanafunzi na walimu wa Maahadul Wahda ya zamani ambayo kwa sasa inaitwa Hussein Academy iliyopo Amani Zanzibar, leo wamekutana na kujadili mambo mbalimbali ya kuboresha umoja na kusaidiana katika mambo mbalimbali. Wana Maahad hao wamekutana baada ya kutimiza miaka 20 iliyopita. Akizungumza aliyekuwa mwalimu wa wakati huo ambaye kwa sasa pia ni kadhi mkuu wa Zanzibar amesema.
Kwa hivyo tunakumbuka mambo ya muda mrefu yaliyotangulia, na binadamu siku zote bila historia huwezi kuishi. Lazima historia inakuwa ina nafasi yake, inakupunguzia majonzi na wakati mwingine inakumbusha mambo yaliyokuwa kidogo, lakini si tukumbuke yale mazuri ambayo yatatupunguzia majonzi. Kiuhalisia mimi nashukuru sana na hili lililofanyika, lakini nasaha zangu fupi tu kwamba hili kwa sababu tumeliibua wenyewe, kwa hivyo tusije tukashindwa njiani. Tujitahidini kwa hali zote, tupambane kwa hali zote, lakini tusije tukashindwa. Lengo letu iwe kujiweka sisi pamoja, kuangalia nani tumsaidie kwa mawazo, kwa hali na mali, na sisi tupate fikra za kusaidiana, yani kuchangiana mawazo. Mtu anapokuwa na tatizo, tunamsaidia fanya hivi hivi, kumwepusha na ile asipate msongo wa mawazo ukamletea matatizo mengine mengine. Na maisha haya yatakuwa hivyo hivyo. Unaweza kumkuta leo mtu na furaha, kesho akabadilika. Sasa kile mnapokuwa tuko pamoja, basi mtu anasahau yote, anakumbuka sisi kumbe tumetoka wapi na sasa tuko wapi. Na wale ambao bado wako nyuma wanatusikia, wanatuona, basi wajiharakishe nao waje tuungane pamoja. Hata kama uko nje, uko wapi, ulimwengu huu sasa hivi uko kwenye kiganja tu. Dakika moja unaweza kufanya mambo ambayo makubwa zaidi kuliko kuyafikiria kwa tunakotoka. Kwa hivyo tushikamane, tushirikiane na hili ili taasisi yetu hii tuweze kuifikisha pahala. Na sasa ni jumuiya, lakini tunaweza kwenda mpaka kwenye taasisi. Kama usema kwamba kutafuta watu wa kutengeneza NGOs ni kitu cha rahisi. Tukishakuwa sisi tuko tayari, tumejipanga, tuko vizuri, tutasaidiana, litakuwa vizuri kwa mara moja inshallah.
Pia mwenyekiti wa umoja huo naye amechangia kwa kusema.
Wajumbe wa maandalizi ya Ramadhani ambaye wajumbe hao mwenyekiti alikuwa ni Abu Talib akisaidiana na Ramadhan ambaye ni Kadika kwa upande wa wanaume. Kwa upande wa wanawake mwanzo tulikuwa tuna Zuena Zuzu, lakini aliondoka, kwa hiyo nafasi yake akaja akachukua Raya, ikiwa ni kamati ya maandalizi ya swala mfungo pamoja na Amina Kamali. Huo ndio uongozi wa nyuma ulikuwepo, na Mwalimu Hamisi pia alikuwa katika kamati ya kuandaa ile Ramadhani pamoja na dua na nasaha, na kama mlezi tulikuwa tukimtumia. Huo ndio uongozi uliokuwepo mwanzo. Sasa tunahitaji kuboresha, tunahitaji kupeana majukumu zaidi ili tuweze kusogea mbali zaidi.
Shukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya leo pamoja baada ya miaka mingi, na bado sura ziko vile vile, watu hawajazeeka, wako handsome kabisa. La pili, nawashukuru uongozi kwa kufanya jambo hili na kulifikiria, na nafikiri wameumiza vichwa sana viongozi mpaka kuweza kutukusanya hapa leo kwa mara nyingine tena, ambao wengine hatukufikiria katika maisha kama tutakuwa pamoja na watu wa Mahadul Wahda tukikumbuka Wahidullah na vitu vingine. La tatu, mimi nilikuwa na swali tu katika masuala ya uongozi yanazungumzwa na vitu vingine. Je, tuna ofisi rasmi kwamba hii ni ofisi yetu au ni jambo ambalo litazungumzwa baadaye, au kwamba tukitaka kiongozi ofisi yake ni kwenye simu tu? Maana yake ukishakuwa kiongozi lazima tujue tunakupata wapi. Sasa hili swala la ofisi kwamba hii maktaba ya Mahadul Wahda wanapatikana pahala fulani, au itakuwa vipi? Inshallah. Asalamu alaykum.
Sawa, nitakujibu.
Pia leo imepatikana fursa ya kupanga uongozi utakaosaidia kuendelea kwa umoja huo. Kwa maoni na ushauri tuandikie chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Ibrahim Burhan, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.